Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
I hope kwamba nazidi pia kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV ndo ile ambayo inazidi kutrend kwa zile kali bora zenye kweli pia ndani yake. Lakini right now tunakwenda kujienjoy na zile zote ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend konako social network. Diamond Platnumz aliwahi kutangaza ya kwamba watu 30 ambao watakaopata bahati ya kwenda kusherekea birthday ya mwanaye Tiffah Dangote ambayo inafanyika nchini South Africa. Lakini kitu ambacho kimeweza kunibless zaidi, moja kati ya watu ambao watakao kwenda kule South Africa ni wale ambao walikuwa katika kamati ya 40 ya mtoto Zamaradi Mketema ambaye ni pamoja na Wema Sepetu, Faiza Ali, Irene Paul pamoja naye Shilole, na hao ni baadhi ya wale wanakamati ambao waliweza kuchaguliwa kuweza kwenda kule nchini South Africa kwa ajili ya kwenda kusherehekea birthday ya mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ni Tiffah Dangote. Lakini vile vile kuna mambo mengi sana ambayo Babu Tale aliweza kuyasema na kusema ya kwamba inawezekana kama watu wakiwa sio single, kama akiwa wawili hivi wabaki, kwamba anataka watu ambao watakao kwenda kule waweze kuwa ni single. Lakini vile vile akasema ya kwamba angependa pia waende mashangazi zake, mama zake wa kambo, vile vile bila kusahau pia ndugu jamaa na marafiki ambao watakao kuwa wamepata mwaliko ule pale ndani. Speaking to Wema Sepetu, Wema Sepetu naye alipata nafasi ya kuweza kuongea kwake machache, na vile vile aliweza kushukuru sana uongozi mzima wa WCB kwa yale mazuri na mengi ambayo aliweza kuyafanya. Pia vile vile pia aliweza kuwashukuru kwa sababu hakutegemea kama kwenye ile 40 angeweza kuwa naye ni mmoja kati ya watu waliochaguliwa kuelekea kule nchini South Africa kwa ajili ya kusherehekea birthday ya mtoto. Lakini vile vile Babu Tale aliweza kuwauliza ya kwamba kama wana passport za kuweza kusafiria. Wema Sepetu aliweza kujibu na kusema ya kwamba vitu vidogo kama hivyo hawawezi kuvikosa kwa sababu ni watu ambao wanaojielewa mpaka kufikia hatua ya kuweza kuwa katika 40 ya mtoto wa Zamaradi Mketema. Ndo kitu ambacho pia kimezidi kutrend, lakini kitu ambacho kimezidi pia kula trending kubwa ni pale ambapo Zari the Boss Lady alivyopata ujumbe ya kwamba kuna mashangazi pamoja na mama kambo ambao wanakuja South Africa kwa ajili ya kusherehekea birthday ya mwanaye ambaye ni T. Yeye kama alipotezea hivi na kusema ya kwamba wanakuja kumchafulia nyumba. Kuna shabiki ambaye alituma comment kwa Zari the Boss Lady na kumwambia kwamba tunakuja South Africa, mashangazi zake pamoja na mama wa kambo. Kuna comment ya shabiki ambaye anaitwa Naibal TZ ambaye aliweza kumtumia comment Zari the Boss Lady na kuandika ya kuja South mashangazi pamoja na mama zake wa kambo. Zari the Boss Lady kama akacheka hivi haha, afa akasema ya kwamba sitaji kuchafuliwa nyumba, mkae huko huko. Ndo kitu ambacho Zari the Boss Lady alichoweza kukijibu. So inawezekana kama ni kauli fulani hivi utani, au kwa upande wa pili kama Zari the Boss Lady hataki mama wa kambo waweze kwenda nchini kwake kule au nyumbani kwake kule South Africa kama watamchafulia nyumba fulani hivi. So watu wengi kama wameweza kuidefine hivi hili swala katika hali tofauti na kusema ya kwamba wanahisi mtu ambaye anaambiwa kitu kama hicho hapo hivi ni Wema Sepetu, kwa sababu Wema Sepetu kwa haraka haraka tunamwona kwamba ndo kama mamake wa kambo T. Kama nisiona mengi sana hivi, hem tupia comment yako hapo chini alafu niambia kwamba hii hapa imekaaje. Vile vile usisahau kulike na kusubscribe kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi. Nite African Ruben pia Kenny the Conscious, kama inakuwa gudi sana hivi, nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.